Watu zaidi ya 30,000 huugua magonjwa ya kuhara kila mwaka na baadhi yao hufa kutokana na kutokuwa na vyoo bora, hali inayowafanya wawe hatarini kuathiriwa na magonjwa ya mlipuko. Taarifa hiyo imetolewa mjini Dodoma na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akisema taifa limekuwa likitumia gharama kubwa kutibu wanaougua magonjwa hayo kutokana na kutozingatia kanuni za usafi ikiwemo matumizi ya vyoo bora, ambapo ameitaka jamii kuzingatia kanuni za afya kila wakati. Allen Silvery anayo taarifa zaidi.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema hayo mjini Dodoma katika uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira na kusisitiza Wizara ya Afya kuhakikisha inatenga bajeti kubwa ya kutekeleza kampeni hiyo sambamba na kutoa elimu kwa wananchi kujenga vyoo bora na vya kisasa ili kujiepusha na magonjwa ya mlipuko.
Ninaagiza swala la utekelezaji wa kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira liwe ni ajenda ya kudumu ya kila ngazi ya uongozi. Wizara zinazohusika zihakikishe bajeti inatengwa kwa ajili ya kutekeleza kampeni hii.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka wananchi kuchukua tahadhari hasa katika kukabiliana na magonjwa yanayoweza kuzuilika.
Tunachopanga sisi tuondokane kuwa ni taifa la kulilia dawa, kuwa ni taifa la kulilia dawa. Tunataka kuwa ni taifa la kujiepusha na magonjwa kabla hujalilia dawa. Na njia nzuri ya kujiepusha na magonjwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuzingatia usafi wa mazingira ikiwemo matumizi ya vyoo bora.
Baadhi ya wananchi walioshiriki katika uzinduzi wa kampeni hiyo wameeleza namna walivyoshiriki na kuahidi kwenda kutoa elimu walioipata kwa jamii inayowazunguka.
Kwa maana hiyo kila mwananchi katika halmashauri ya Meru anajua na wajibu wa kufanya usafi. Na tunafanya hivi kwa sababu pia tuna backup, kwa maana ya kwamba tuna sheria zipo, tuna bylaws zipo na wasimamizi wa kuweza kuhakikisha kwamba hivi vitu vinafanyika vipo.
Faida ya kwanza, ukiwa na choo bora, afya yako inakuwa salama. Na faida nyingine ya kuwa na choo bora, mazingira yako yanavutia kwa sababu choo ndio nyumba.
Ni uzinduzi wa kampeni ya usafi wa mazingira awamu ya pili ambao hii leo umezinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu hapa mjini Dodoma. Usichukulie poa, nyumba ni choo. Allen Silveri, Azam News.